Ndio.
Mpaka sasa hivi hamdai.
Hapana.
Hamdai kabisa.
Tunadai lakini nadhani ni huu mwezi.
Huu mwezi. Kwa hela zinakuja kwa wakati.
Zinakuja kwa wakati, ndio.
Hamna kuchelewa.
Hapana. Ndio.
Uko peke yako hapa?
Nipo na wenzangu huko pale.
We ni kiongozi?
Hapana, mimi ni kibarua kawaida.
Kibarua
Ndio.
Kuna hapa kibarua mama nyuma.
Vibarua tunataka kujua.
Tunakuuliza, tunataka kujua kama kuna shida ili tuwasaidie. Hii ni kamati ndio inayosimamia huu mradi. Kwa hiyo tunapokuuliza usiogope sura ya mtu.
Na hela tunajua zilipo.
Wewe sema tatizo liko wapi, kama kuna tatizo, kama inaenda vizuri useme.
Hela tunapewa, lakini kunakuja kunapita changamoto.
Mnapitia changamoto.
Changamoto ambazo haziwezi zikakosa kwenye kazi.
Changamoto kama ipi?
Mara unafanya kazi. Lakini kufanya kazi sio kama unalipa siku, lakini kufuatana unakuja kuwa umeelezwa kwamba umefanya kazi na utalipwa hela yako.
Uwe na subira.
Uwe na subira, unafanya kazi.
Unafanya subira, unaendelea na kazi.
Unapiga kazi.
Kwa sasa hivi bado uko kwenye subira.
Mara ya mwisho umelipwa lini?
Inaendelea na kazi. Mimi? Mara ya mwisho kabisa. Kwa kweli sina kumbukumbu vizuri, labda mpaka
Mwezi au miezi miwili.
Baada kama muda mrefu.
Muda mrefu.
Muda mrefu.
Basi ni muda mrefu hamjalipwa. Kwa hiyo tunaomba utueleze vizuri kwa nini ni muda mrefu hawajalipwa.
Mheshimiwa, sisi hela tunazozilipa tunategemea kutoka yani tunapopewa. Kwa hiyo tukipewa fedha na sisi ndio tunakuja tunalipa.
Kwa hiyo wewe ukicheleweshewa na wewe unawacheleweshea.
Kwa sababu hakuna nani.
Mheshimiwa, tungehitaji kujibu hii swali sababu mradi hujaanza leo, umeanza muda mrefu. Lakini toka umeanza huu mradi, sababu umeanza mwaka juzi mwezi wa 10, Mwaka juzi mwezi wa 11 wa 12 umeanza.
Mwezi wa 10.
Kuanzia mara ya kwanza wakati tunaanza mradi, hao watu walikuwa wanapewa kila siku jioni pesa, anapomaliza kazi anapewa.
Anapomaliza kazi
Ndio mkataba wao.
No, ni makubaliano tu ambayo ilikuwa ni ya mdomo na wakakubaliana kwamba bana tunakubaliana tutafanya kitu fulani.
Makubaliano yao. Ndio.
Lakini mpaka mwezi wa 7 mwaka jana, mpaka mwezi wa 7 mwaka jana malipo yalikuwa yanaenda vizuri na hakuna mtu alikuwa anaenda kucomplain sehemu yoyote.
Sawa.
Kwa hiyo kwa maana kuna mwaka mzima wamelipwa vizuri, hamna mtu alikuwa anaenda kucomplain. Lakini mwezi wa 7 mwaka jana tulitokea na tatizo fulani. Hiyo tatizo sio tatizo, ila ni tatizo la kimfumo. Tunapojenga hii miradi yetu tunapojenga tuna wakaguzi. Kwa mfano sisi hapa tuna Wizara ya Ulinzi, Clerk of Work, Major Chiwanga. Kuna Major Chiwanga, huyu ni Clerk of Work. Huyu Clerk of Work anatukagua. Kwa hiyo tunapojenga kazi ya ubora, maana yake huyu lazima akague. Akikagua, Wizara ya Ulinzi ikikagua, inaenda kutoa ripoti Wizara ya Elimu. Ikitoka ripoti Wizara ya Elimu, ndo hao hapo wana authorize sisi tupewe nini? Tupewe pesa. Kwa hiyo ule utaratibu wa ule kwamba tufanye kazi nzuri na ya ubora mpaka tuliofikia hapa. Ile taratibu kwamba mpaka tukague, na mzungu ule ambaye alikuwa kuna dona ambaye alikuwa ametoa fungu kwa ajili ya hii mradi, pia na yeye lazima aje akague, aandike ripoti. Akimaliza kukagua, Wizara ya Ulinzi inakuja na kagua, anaandika ripoti. Ikimaliza Wizara ya Ulinzi kukagua, kuandika ripoti, ndio inaenda kuwashauri Wizara ya Elimu wapeni pesa.
Ni malipo.
Kwa hiyo ule mlolongo wa ukaguzi ndio unafanya ile ucheleweshaji na sisi kushindwa kuwalipa nini? Vibarua. Lakini pia sio hatushindwi kuwalipa. Tunakubaliana na tunaelewana, na hata juzi Pasaka tulitoa pesa, ndio hivyo?
Mnachelewa.
Pasaka tulitoa pesa na tukawaambia na tunakubaliana sasa makubaliano. Mimi ni afisa kazi. Kwa hiyo nakaa nao, hamna mtu ambaye amedhulumiwa. Huu mradi ni mkubwa, sio mradi mdogo. Ndio maana hata kwa matatizo yanatokea, lakini tunajua namna gani ya kuyatatua. Hamna mtu anayedhulumiwa, na ninasimamia na nahakikisha na cross check mikataba yao yote na kila mtu analipwa. Lakini haya matatizo yanayotokea madogo madogo ni changamoto ya mradi. Mradi ni mkubwa, sio mradi mdogo.
Sikiliza nikwambie, hizi fedha sisi ndo tunapitisha. Kwa hiyo lazima tujue hizi fedha zinafanya kazi inavyotakiwa na kwa wakati unaotakiwa, na nyinyi muwezeshwe kwa wakati ili mfanye kazi kwa wakati. Lakini ninaomba huyu alichoeleza na wewe umekubali. Kwanza mwenyekiti asije akafikiriwa vibaya, na tunaagiza aendelee kupata ajira yake kama kawaida, maanake tunaweza tukaondoka mkasema kwa nini ulisema.
Hapana, nitasimamia.
Kwa hiyo sisi tumeichukua hii changamoto ili kusaidia muweze kuendelea kupata fedha kwa wakati.
Sasa hivi Mheshimiwa Waziri, wanaokusubiri pale vibarua wengi kuliko hao wawili waliokuja kusema. Mimi ningefikiri itakuwa busara kabisa wakasikilizwa na wanahoja. Wanachoomba tu kibarua chao kilindwe. Lakini watasema pale.
Sasa ni nini tofauti kati ya kabla ya Julai na baada ya Julai? Ilitokea nini hapo? Hadi kabla ya Julai ilikuwa inaingia vizuri. Baada ya Julai ikaanza matatizo. Kwa nini?
Kuna shida kidogo tu za kuchelewa chelewa, labda nani malipo kidogo yanakuwa yanachukua muda kidogo.
Nyesi TBA.
Yeah.
Exactly.
Na hapa nilipopata changamoto hizi kutoka ofisi ya mkoa, nilikuwa nafanya mawasiliano tokea jana, tulikuwa nani, kwa sababu lengo letu ni kubwa, ni kwamba hatutaki watu wengine Waseme kwamba mradi huu umekuja kuwafilisi. Kwa hiyo tokea asubuhi nilikuwa nawasiliana na waziri mwenzangu wa ulinzi kuona nini katika upande wa Wizara ya Ulinzi kitu kipi hasa kupitia Wizara ya Ujenzi katika eneo la TBA kuna gap gani. Lakini baadaye nikaongea na katibu mkuu Wizara ya Elimu baada ya kumkosa Mheshimiwa Waziri kwa sababu alikuwa kwenye kikao. Na mimi amenithibitishia, amesema kweli kuna hii ambayo clerk of work anazungumza, anasema wako katika process, inawezekana next week muda wote wakatoa pesa kwa ajili ya mradi huu. Lakini alizungumza kwamba anasema akia anaamini kwamba kutakuwa hakuna madeni mengi makubwa kwa sababu karibuni fedha hizo bilioni 9 zimeshalipwa. Kwa hiyo ukiangalia kati ya bilioni 9 kama zimelipwa, kama contract value ni bilioni 10, manake hapo lazima vitu vingine vidogo vidogo hivi vitakuwa hakuna matatizo. Na bahati nzuri hapa nikaambiwa kwamba deni lilikuwa karibuni milioni 500, lakini wengine mmeshawalipa sasa hivi, wengine wameshuka mpaka milioni 150, ambayo lengo langu ni kwamba kama hiyo fedha ikiingia mtamalizana kabisa haya madeni yote madogo madogo. Kwa hiyo kikubwa zaidi mimi nipongeze, mradi ni mkubwa. Mradi ni mkubwa na mradi huu tumejenga under crisis. Tetemeko linapotokea watoto tumehamisha hapa, tumewapeleka Umumwani sekondari. Wako pale ambao wengine ndio wameshamaliza sasa hivi. Nadhani ndio beshi ya mwisho ndio inamalizia hivi sasa. Ndio inamalizia katika mitihani hii.
Yeah, exactly.
Kwa hiyo hapa tutakuwa na wanafunzi fresh karibuni 600 watakuja kuingia hapa mwezi wa 7. Kwa hiyo imani yangu, kwa sababu hizi fedha zitatoka wiki hii, naamini haya madeni ambayo yapo hapa kwanza malizaneni kabisa. Ondoeni hizi changamoto za watu wanaodai. Kama kuna suppliers wameleta vifaa, ondoeni haya matatizo. Kama kuna vibarua haki zao nini zilipwe, na hao vibarua mzilipwe haki zao, lakini vile waendelee kuthaminika kwamba isije kuonekana vibarua hapa ndio wamepiga kelele, wengine wanasema huyu ndio radical, lazima ufanyeje, umuondoe. Hapana, tunatarajia vibarua wote waweze kuwepo.